Vitu vya giza juu yako,
Na mifupa ya watu itateketezwa
na mifupa ya watu ikateketezwa Juu yako.
juu yako.
Endelea.
Akatoa ishara siku ile ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana.
Akatoa ishara siku ile akasema, hii ndio ishara aliyoinena Bwana.
Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwangika.
Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yake juu yake yatamwagika. Aya, kuna watu hawajanielewa. Sema amina.
Amina.
Anasema kwamba ilikuwa pa madhabahu ambayo walikuwa wanajenga watu mahali pa juu ili watu waweze kuteswa, ili watu waweze kuwa chini ya kongwa. Anasema kwamba mtumishi wa Bwana kwamba ndani ya hiyo madhabahu atazaliwa kijana ambaye yeye atakuja kubomoa madhabahu zako. Haujanielewa? Nataka niseme kwamba ndani ya Kongo na Butembo na Kongo kiujumla watazaliwa watumishi wa Mungu ambao wanaonekana kama wadogo, wataonekana makanisa yao kama waeleweke, lakini hao hao ndio watakaoenda kuangusha madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
Nasema kwa jina la Yesu, hata hapa Butembo imezaliwa Melevene na wamezaliwa watumishi wa Mungu. Kwa macho wanaonekana dhaifu, lakini kwa roho wataenda kuangusha madhabahu.
Yes. Yes.
Nasema kwa jina la Yesu, kila madhabahu za yule shetani ambazo zilikuwa zinaleta umasikini, zinaleta mauti, zinaleta mauaji, leo kwa jina la Yesu tunaapisha, tunatamka ziangushwe, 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 na majivu yao yatapanda juu.
Yes. Yes. Yes.
Nasema kwa jina la Yesu, madhabahu, madhabahu, anguka kwa jina la Yesu.
Yes. Madhabahu anguka. Yes.
Zianguke kwa jina la Yesu.
Amina.
Ziko madhabahu wameweka njia panda, ziko madhabahu wameweka kwenye vituo vya magari, ziko madhabahu wameweka kwenye roundabout.
Yes. Kwenye ropwe.
Leo Marufini inaenda kuangusha kwa jina la Yesu.
Kwenye maropwe. Kwa jina la Yesu.
Leo maombi yako yanaenda kuangusha katika jina la Yesu.
Yes. Hey.
Kwa jina la Yesu, hatutakubali madhabahu ziendelee kututawala wakati watumishi wa Bwana wapo.
Ah. Yes. Yes.
Litatokea chipukizi katika jina la Yesu ambalo litaonekana ni dogo, lakini hilo litaenda kuangusha. Na mahali hapa wacha tuchimbuke, wacha tuonekane, tutaenda kuangusha madhabahu.
Yes. Amina.
Tunaangusha madhabahu zote kwa jina la Yesu.
Amina.
Madhabahu za kuishi kama woga tunaziangusha kwa jina la Yesu.
Yes.
Madhabahu za kuwa kama wanyama tunazikataa kwa jina la Yesu.
Yes.
Madhabahu tunaziangusha kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Tunaziangusha madhabahu kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunaangusha madhabahu kwa jina la Yesu.
Yes.
Tunaangusha madhabahu kwa jina la Yesu.
Amina.
Wale wanaonekana dhaifu, wanaonekana wako wachache, wanaonekana wako wadogo. Kuna madhabahu zingine zimewahi sikika, watu wa dini wameonekana, wengine wanaweza kutupiga vita wakasema, mbona hiyo dini yenu haieleweke, mbona kama mueleweke eleweke. Hata Mungu aliweza kumwinua Gideoni aliyekuwa mdogo, alitoka kwenye jamaa ndogo sana. Gideoni akasema, Baba, siwezi, mimi nimetoka kwenye jamaa ndogo, lakini Bwana aliweka kitu ndani yake, akasema nenda avunje madhabahu, nenda kaangushe madhabahu. Hata wewe wanasema hujui kuomba, hujui ibada vizuri, hujui neno vizuri, unaweza angusha madhabahu.
Yes. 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 Yes.
Unaweza angusha madhabahu.
Hey.
Naona madhabahu zinaanguka, zinateketea.
Hey. Yes.
Gideoni akachukua ile imani akaenda moja kwa moja kwenye madhabahu ya Baali, madhabahu ya baba yake.
Inasambaratika kwa jina la Yesu. Yes.
Alipofika mahali pale akaangusha Ashera, akavunja madhabahu, akavunja vitu vya madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
Na ninaona leo watu wa Bwana wanaangusha madhabahu, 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 madhabahu kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Vunjika. Vunjika.
Naona madhabahu zinavunjika, madhabahu zilizotesa watu. Watu wamekuwa kwenye vifungo vya madhabahu.
Ndio.
Eti kisa kuna watu waliotangulia, eti kisa kuna wazee, Wanazuia madhabahu ya Bwana isifanye kazi.
Ndio.
Wanazuia talanta yako isifanye kazi.
Hai.
Wanazuia zawadi yako isifanye kazi. Wanazuia anga la mahali hapa lisiinuke. Kama Bwana aishivyo, hizo madhabahu zao na hizo sadaka zao zitamezwa leo, zitaangushwa leo, zitapigwa leo kwa jina
Oh! Yeah. Yesu Kristo.
Yesu.
Hallelujah. Baba.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sisi ndio tuliokuwa mifupa mikavu.
Yes.
Sisi ndio tuliokataliwa.
Ndio.
Sisi ndio tuliotemewa mate.
Ndio.
Sisi ndio tulionyoshewa vidole.
Ndio.
Kwa sisi tunaenda kuwaje? Kwa sisi tunaenda kuangusha. Sema amina.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ile Wafalme, ile Waamuzi sura ya 6.
Waamuzi sura 6.
Yes. Ile Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 15. Haleluya.
Waamuzi sura 6 mstari wa 15.
Yes. Tusome hapo. Tusome hapo, tusome hapo. Haleluya Jesus. Naona nguvu ya Bwana. Naona Mungu.
Akamwambia, e Bwana,
Akamwambia, "Ee Bwana,
itawaokoaje Israeli?
nitaokoaje Israeli?
Kwa jinsi gani?
Kwa jinsi gani?
Tazama jamaa zangu
Tazama jamaa zangu
ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
ndio walio masikini sana katika malango, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu."
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Jesus. Rapakataposhadano reposapayada repesapoyadayana.
Hindoboshika riboshika.
Bwana anasema ataenda kuweka nguvu ndani yako.
Yes.
Wale maadui waliokuwa wengi utaenda kupiga kama mtu mmoja.
Yes.
Sharaba ya soyanda. Utaenda kupiga maadui zako waliokuwa jeshi kama mtu mmoja.
Yes.
Kama mtu mmoja, kama mtu mmoja.
Yes.
Naona nguvu ya Bwana inachemka ndani yako.
Yes, Baba.
Utaenda kuangusha hao maadui zako. Hata kama wameungana, wameenda kuitana, wakasema tunataka tuungane pamoja ili tuangushe yule moto, ili tuangushe kanisa la Melevene.
Yes.
Wakaweka sumu, wakapanga maneno ili waanguke, ili waangushe. Bwana anasema wataenda kupigwa, ijapokuwa jeshi watapigwa kama mtu mmoja.
Yes.
Maadui zako wapigwe hata kama wameungana kama mtu mmoja.
Yes.
Wapigwe kama mtu mmoja.
Amina.
Wapigwe kama mtu mmoja.
Amina kubwa.
Wapigwe kama mtu mmoja.
Yes.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Naipokea. Pokea.
Pokea neema hiyo.
Naipokea.
Woo!
Yes.
Enda 25. 6:25 hapo hapo. Anasemaje? Anasemaje?
25.
Aha. Anasemaje? Anasemaje?
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
6:25. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe sharabayando wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako,
yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu naye.
ukaikata Ashera ile iliyo karibu naye. Haleluya. Bwana anamwambia Gideoni sasa, inuka, hata kama ni usiku, inuka, chukua sadaka yako kidogo, ikamate, nenda mbele za hiyo madhabahu ambayo yuko nayo baba yako. Hata hapa Kongo huenda kuna madhabahu ambazo kwa macho wanaonekana ni ndugu zetu, kumbe hao wanaturudisha nyuma. Tunaenda kuangusha madhabahu zao.
Yes.
Kila ambaye aliweka madhabahu mbele yako leo tunaenda kuangusha, leo tunaenda kubomoa.
Yes.
Naona moto wa Bwana unaangusha madhabahu ambazo zilikamata Mungu, wanaenda kuangusha kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amina.
Unajua kuna watu wetu wamewekwa mahali, lakini madhabahu za mahali pale zinakataa wale watu kuja kwetu.
Ndio. Ndio.
Tunawaangusha kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna kapitali yako imewekwa mahali, lakini kuna madhabahu ya mahali pale inakatala. Leo inaenda kuangushwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Wow.
Mipenyo ya kampuni yako imewekwa mahali, lakini mtu yule amesimamiwa na madhabahu. Leo anaenda kuangushwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Madhabahu inaenda kuangushwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna watu wana madhabahu ni kama wana mkosi wa kuweza kumiliki mambo makubwa. Hiyo madhabahu inaenda kuvunjwa.
Yes.
Hiyo madhabahu inaenda kuvunjwa.
Amina.
Kuna watu hamjanielewa. Unajua kuna wakati madhabahu zinakataa sisi kupata, sisi kumiliki.
Sikutawala.
Kuna wakati zinatawala. Kila ukitaka ufikie mahali pa kushinda unajikuta unarudi tena. Kila ukitaka ufikie mahali pa kushinda unajikuta unarudi tena. Kuna madhabahu zinakamata watu mahali hapa kanisani, wanapata uamsho, lakini baada ya muda wanarudi baridi tena. Leo
Leo.
kila kinachoturudisha kuwa baridi,
Kila kinachosababisha watu kukauka.
kila kinachorudisha watu kukauka, leo kiangushwe.
Yes.
Leo kiangushwe.
Yes.
Moto uliopokea usizime.
Yes.
Nguvu ulioipokea isizime.
Amina.
Utajiri uliopokea usizime.
Yes.
Amani uliyoipokea isizime.
Amina.
Tunakataa kuwa na amani vipande vipande.
Yes.
Tunakataa kuwa na furaha vipande vipande.
Yes.
Eti kipindi hiki tuna furaha, kipindi kingine hatuna furaha. Eti kipindi hiki tuna amani, kipindi kingine hatuna amani.
Yes.
Tunakataa hata kwenye ndoa yako. Nakataa amani ya vipande vipande.
Yes.
Nakataa, nakataa, nakataa mafanikio ya muda kidogo kidogo.
Yes. Baba. Hai.
Kuna madhabahu zinang'ang'ania tuwe na mafanikio kidogo kidogo. Yaani eti wewe usio na mafanikio ya kudumu, unainuka unashuka, unainuka unashuka. Repa ya sayanda. Kila kinachofanya panda shuka, panda shuka, leo kikapigwe, leo kikakamatwe, leo kikaharibiwe.
Yes.
Tunatuma moto katika jina la Yesu Kristo.
Mama. Mama. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nasikia nguvu ya Mungu inapita. Nasikia uwepo wa Bwana unapita.
Nguvu ya Mungu.
Nasikia nguvu ya Mungu inapita. Simama tu, simama tu. Simama, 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 simama.
Simama kwa miguu yako.
Jesus. Naona kuna madhabahu zinaachia. Naona nguvu ya Mungu inapita. Nasikia nguvu ya Mungu inapita. Naona watu wanapata hasira ya kimungu. Naona watu wanapata hasira ya kimungu. Naona hasira ya Bwana inapita. Inapita hasira ya Bwana. Inapita hasira ya Bwana. Kuna watu wameonewa, wamewekwa kwenye madhabahu ili wabaki pale pale. Jesus. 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 Jesus.
Yes.
Jesus. Jesus. Hebu anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, shughulikia madhabahu hizo.
Anza kuomba.
Anza kuomba.
Vunja kila madhabahu.
Father, we bless your name.
Anza kuomba.
Vunja kila madhabahu
Anza kuomba.
Father, we honor your name.
iliyozuia maisha yako, iliyozuia watoto wako, iliyozuia mipango yako, iliyozuia nchi yetu, iliyozuia hatua zako.
Anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba. Utaona nguvu ya Bwana.
Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, vunjika, vunjika, teketea, teketea kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu.
Leo ivunjike. Tunavunja kwa jina la Yesu. Yes. Ewe madhabahu, vunjika, vunjika. Madhabahu mahali wanachoka, wanahitaji tuwainue.
Oh,
Nenda sasa kamuinue babako wa kiroho. Nenda sasa kamuinue mchungaji wako pamoja na mama. Baba, wape nguvu, naachilie amani.
Wape ukingo, wape ukingo, wape ukingo, wape ukingo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Au nom de Jésus-Christ.
Amen. Amen. Wakati huu tutaenda kuliombea taifa sasa.
Hallelujah.
Tutaenda kuombea nchi yetu ya Kongo, na nitaomba bendera itolewe hapo sasa. Na bendera ile ya Tanzania itolewe pale. Alafu wawepo watu, yes, taratibu tu, taratibu, wawepo tu watu wawili watakaoshika huku na wawili washike ya Tanzania huku.
Pole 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 pole.
Amina. Amen. Ingekuwa Tanzania sisi wakati bendera inatolewa tungesema Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, wake kwa waume na watoto.
Ngozi wake
Mungu ibariki Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki
Afrika na Afrika.
Afrika ibariki watoto wa Afrika.
Afrika ibariki watoto wa Afrika. Sogea mbele. Amen.
Amen.
Haya,
Kila mwenye anakaa shimame, hata kama ni mtoto
Darabashiki
simama sasa.
shimama.
Mokabayandu Seko
Tunaombea nchi yetu ya Congo na
Yes.
Mashika.
Afrika na amani ya Tanzania
Yes.
Yes.
iende Congo.
Katika jina la Yesu.
Amani ya Tanzania, tunafanya mambo ya kiroho.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Inuka kila mwenye anakaa hapa.
Inuka sasa.
Kuna wengine wanafikiria kugombea wanabunge.
Yes.
Yes.
Sogeeni karibu na madhabahu,
Yes.
Hallelujah.
muwe makini.
Na ninaomba kama kuna wimbo ambao unaleta heshima ya bendera kwa nchi, basi ni vizuri sasa kama kuna mtu anaweza kauanzisha. Amen.
Amen.
Upo?
Debout Congolais.
Upo ni Debout Congolais mais
1, 2, 3.
Debout Congolais ini
Debout Congolais, unis par le sort, unis dans l'effort pour l'indépendance.
pales l'indépendance
Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons le plus bel élan dans la paix au peuple ardent.
longtemps coupé dans la
Par le labeur, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix citoyen.
nous bâtirons des pays beaux dans la paix citoyen.
Entonnez l'hymne sacré de votre solidarité, fièrement saluez l'emblème d'or de notre souveraineté. Congo, don béni Congo, des aïeux Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Inua makofi kwa ajili ya Bwana.
Hallelujah. Jesus.
Inua makofi kwa ajili ya Bwana.
Yes. Amen.
Au nom de Jésus-Christ.
Neno tutakalosimamia kwa ajili ya kuiombea nchi yetu, na litakuwa ni neno ambalo nataka liingie ndani ya taifa, na litakuwa ni neno ambalo ulikumbuke kila utakapokuwa unaliombea taifa la Kongo.
Merci. Yes. Hallelujah.
Mungu alinipa ujumbe kutoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 50 mstari wa 33 na 34.
Yeremia 50
Mstari wa 33 na 34.
mstari wa 33.
Amen.
Amen.
Yeremia sura 50 mstari wa 33.
Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli, ambao mimi naigeuza kusema wana wa Kongo, na wana wa Yuda wameonewa pamoja na wote
Ndio. Wa Nord Kivu.
waliochukuliwa mateka, wanawashika sana, wanakataa kuacha. Tarudia tena, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Kongo na wana wa Yuda wameonewa pamoja.
Yes. Wa Nord Kivu.
Yes, tarudia tena vizuri. Bwana wa majeshi asema hivi,
Ndio.
Ndio.
wana wa Kongo
Wa Kongo.
Yes.
na wana wa Nord Kivu wameonewa pamoja,
Yes.
Ndio.
Yes.
na wote waliochukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuacha.
Ndio.
34 anasema mkombozi wao ambaye ndiye Mungu ni hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, yeye atawatetea kwa bidii apate kuistarehesha nchi.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amina.
Yeye atawatetea kwa bidii apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wale wawatesao.
Yes. Amina. Amen.
Hallelujah.
Mstari huu uwe mstari wa maombi yetu siku ya leo.
Amina.
Hallelujah.
Bwana anasema wana wa Kongo na wana wa Norkivu wameonewa,
Ndio.
Oh, pitié.
wamekamatwa, hata wameshindwa kuwa na uhuru.
Ndio.
Bwana anasema yeye ni mkombozi wao, ataenda kuwatetea na kuitetea haki yao kwa bidii katika jina la Yesu Kristo, na ataenda kuistarehesha nchi.
Amina. Yes. Amina. Yes.
Sema Bwana Mungu, tunaomba amani ya Kongo na Norkivu katika jina la Yesu.
Bwana Mungu, tunaomba amani ya Kongo na Norkivu Katika jina la Yesu.
Bwana Mungu, tunaomba amani ya Kongo na Norkivu kwa jina la Yesu.
Tunaomba amani ya Kongo na Norkivu Kwa jina la Yesu.
Ninaomba sasa, chukua jambo la kiimani hapo ulipo, unaweza ukainama, kuna kajiwe, kuna kaudongo, chukua. Chukua kidogo,
Chukua kaudongo kidogo, katafute
Kamata mchanga, kamata jiwe, kamata anything.
Yani
hata nje ya kapeti.
Yes, chukua tu, umekamata nchi.
Yes.
Haleluya. Umekamata nchi. Umekamata nchi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nenda kufanya jambo la kiimani. Mungu Baba, Muumba mbingu na nchi, nakamata ushindi uliopatikana Tanzania pasipo kumwaga damu. Ninajua Bwana umeweka mahusiano mazuri kitaifa Tanzania na Kongo.
Ndio Baba.
Nami Bwana kama mzawa wa Tanzania ambaye naiwakilisha Tanzania, ninaambukiza kwa imani amani iliyo Tanzania ihamie Kongo kwa jina la Yesu. Ninaambukiza kwa imani amani iliyo Tanzania ihamie Kongo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninafuta kila damu iliyowahi kumwagika na kumwagwa Kongo.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Leo Bwana naomba ugonge muhuri na uthibitisho ya kwamba wana Kongo wataenda kula mema ya nchi yao.
Yes. Amina.
Wataenda kufurahia amani yao.
Amen.
Wataenda kutembea popote.
Amina.
Muda wowote.
Yes.
Na majira yoyote.
Yes.
Uliahidi kwamba utawasumbua watesao.
Yes.
Ninaomba Bwana kila anayeinuka na kuleta tamaa juu ya taifa, Baba ukawe mtesi wake.
Yes.
Ukawatese na wawekea giza wasione Kongo.
Amina. Amina.
Wakitaka kuinuka kuondoa amani, kuleta vita, wakapigwe na we mwenyewe.
Yes.
Maana umesema Bwana wewe ndiye mkombozi na mtetezi wetu, utaitetea Kongo kwa bidii.
Amina.
Bwana Yesu ibariki Kongo.
Amina.
Bwana Yesu ibariki Afrika.
Amina.
Bwana Yesu bariki Norkivu.
Yes.
Bwana Yesu bariki Butembo.
Yes.
Bwana Yesu bariki Goma.
Yes.
Bwana Yesu bariki mazingira yote ambayo yanakuwa na vita.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Tunaliinua taifa.
Yes.
Shuka chini, shusha chini. Shusha. Tunaliinua taifa. Shuka, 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 shuka. Tunaanza sasa moja, utatu ni ukamilifu. Moja, mbili, twende. Tunaliinua taifa. Moja. Shuka tena. Tunaliinua taifa.
Yes.
Mara ya tatu. Kongo amka kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Endelea kuadhimisha, endelea kuadhimisha, endelea kuadhimisha, endelea kuadhimisha, endelea kuadhimisha. Rapa pa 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 pa. Rapa ya dayano, repa ya dayano. Amani Kongo, amani Kongo kwa watawala wote, wagombea wote, tunatamka amani, amani, furaha, amani kwa jina la Yesu.
Maisha ya kufa, tumechoka na maisha ya kufa, tumechoka na maisha.